Saa 1:15 Afrika Mashariki, sawia na 12:15 Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia: Rais mstaafu wa Tanzania Benjamin William Mkapa amezikwa leo kijijini kwao Lupaso, Mtwara, kusini mwa Tanzania. Na wiki tatu tangu serikali ya Kenya kuruhusu kufunguliwa kwa nyumba za ibada, waumini wengi wangali wanasali majumbani kutokana na masharti makali yaliyowekwa. Wao wanamkumbuka kwa kipi haswa pale katika eneo lao la Lupaso na vile vile katika mkoa mzima wa Mtwara? Wanamkumbuka Mkapa kwa kipi alichowafanyia wakati akiwa hai?
Nashukuru sana. Kwanza nimeambiwa kwamba kuna hospitali moja ambayo ilijengwa vizuri kabisa, lakini kwa hivi sasa kidogo kuna changamoto ya baadhi ya vifaa tiba katika hospitali hiyo. Kwa hiyo kilio chao ni kuweza kuendeleza yale ambayo Benjamin Mkapa alianza. Ukiacha hilo, lakini kufikishiwa huduma ya umeme, huduma ya maji, na wakikiri wazi kabisa kwamba wamepoteza mtu ambaye wakati mwingine walikuwa wakipata changamoto kadha wa kadha za kijamii, walikuwa anakwenda moja kwa moja pale anapokuja katika mapumziko yake. Lakini wakimpigia simu moja kwa moja, mzee tuna hili na lile, na yalikuwa akitatuliwa hayo matatizo yaliyokuwa akikabili wananchi. Na hilo limebaki kama pengo kubwa sana ambalo kilio chao ni kumwomba Rais Magufuli walau waweze kupata mtu ambaye wataendelea kusaidiwa naye katika changamoto kadha wa kadha zilizopo katika kijiji cha Lupaso.
Bila shaka ni pengo kubwa sana. Asante sana Bernard James, huyo ni mwanahabari wa Radio Free Africa. Lakini sasa tupate maoni ya baadhi ya wakazi wa kijiji cha Lupaso ambao walihudhuria mazishi leo. Wanamkumbuka vipi Mkapa?
Namkumbuka kama rais aliyepambana kufufua uchumi pia baada ya uchumi kuyumba kutokana na mambo mengi ikiwemo vita. Mimi mwenyewe nikiwa waziri kivuli nilishiriki kwenda Marekani, Benki ya Dunia pamoja na shirika la fedha kwa ajili ya kuomba kufutiwa madeni.
Kwa kweli Mkapa nitamkumbuka zaidi zaidi kwa mambo mawili makuu. Kwanza, daraja la Mkapa. Kwa kweli wana Masasi tulikuwa tunapata shida sana. Tunakaa wiki moja tuko porini. Tunakula miogo porini. Lakini sasa hivi tunatembea kwa raha zetu. Yaani Mungu ambariki kwa hilo. Na pili, nitamkumbuka katika upande wa uchumi. Aliboresha sana uchumi.
Naitwa Emmanuel Raphael. Kimsingi tu niseme kwamba Mheshimiwa Mkapa ameondoka, tunayo masikitiko kwa sababu tukiangalia, tukireview kumbukumbu, ni mmoja kati ya rais ambaye tumeingia naye kwenye mfumo wa vyama vingi. Uchaguzi wetu wa kwanza wa vyama vingi tumekuwa naye. Namna alivyoendesha shughuli zake kisiasa, namna alivyoendesha shughuli zake akiwa na vyama vingi vya kisiasa ni mfano tosha. Ni mtu ambaye alikuwa ni mwanadiplomasia, lakini tumeona akieleza mambo mbalimbali. Yeye ametutoa mahali, yeye ndiye aliyejenga msingi wa uchumi wa kati. Tukiona leo tuko kwenye dalili za kuingia kwenye uchumi wa kati, maana yake yeye aliweka hii misingi mizuri. Tunaweza kuona sera yake ya ubinafsishaji. Wengi tulikuwa tukizungumza, lakini ukiangalia kitabu chake alichokitoa utakuta ni jinsi gani ameipambanua wazi na kuona ni kwa nini alichukua maamuzi aliyokuwa akiyachukua wakati ule.
Tumepoteza mwanadiplomasia mahiri sana wa taifa letu la Tanzania, na pia tumepoteza mtu mwenye talent ya kulea viongozi na kukuza viongozi.
Mzee Mkapa ana mchango mkubwa katika maendeleo ya Uislamu. Kafanya kazi kubwa sana na amejaribu kuleta, kama mlivyoona, mifuko mingi alianzisha ya kuwasaidia wananchi.
Naam, ni maoni ya wale ambao wanamkumbuka kwa hayo aliyoyatenda hayati Benjamin William Mkapa. Na baada ya tanzia basi kwingineko kwa taarifa zaidi ni kwamba tukielekea nchini Kenya ambapo ni wiki tatu tangu serikali kuruhusu kufunguliwa kwa nyumba za ibada nchini humo, lakini wengi wa waumini wangali wanasali majumbani mwao kutokana na masharti ambayo baadhi ya waumini wanaoyaona kwamba. Na Mukabo Werunga ana taarifa kwa kina.
Ni mwito wa mwadhini wa kuswali katika msikiti wa Jamia ambao kwa kawaida huwavutia watu wasiopungua 5,000 kwa kila ibada. Ila leo waumini wanaswali nje ya msikiti, wengine hata mabarabarani. Hii ndiyo hali kwa miezi 4 sasa tangu sehemu za ibada kupigwa marufuku. Ingawa waumini wamekuwa wakifanya ibada mtandaoni, Sheikh Ibrahim Letome ambaye ni mmoja wa viongozi wa msikiti huu anasema sio kila mtu anaweza abudu kupitia mtandao.
Imekuwa ni ngumu sana kwetu sisi kwa sababu kama mnavyojua, Waislamu tunatakiwa kuabudu ama kufanya sala mara tano kwa siku moja, na hizo sala zinatakiwa zifanywe kwa watu wakiwa pamoja katika jamii, tunaita swala za jamaa. Jambo lingine ambalo halikuwezekana mwezi wa Ramadhani pia ni wakati ambapo huwa tunaandaa katika msikiti huu wa Jamia chakula kwa wale watu ambao wanaishi huku mitaani na watu ambao hawezi kwenda majumbani kwao kula au kwa sababu nyingine wanahitaji msaada, huwa tunakula pamoja na wao hapa mwezi mzima.
Viongozi wa msikiti huu waliamua kutofungua msikiti kwa maombi kutokana na baadhi ya masharti yaliyotolewa na serikali. Katika awamu hii ya kufunguliwa kwa sehemu za ibada, serikali iliagiza kuwa watu wasiozidi 100 ndio wanaruhusiwa kushiriki katika ibada katika makanisani au misikiti, na ibada hiyo isizidi saa moja. Aidha, watoto walio na chini ya umri wa miaka 14 au watu walio na zaidi ya miaka 57 pia hawaruhusiwi kushiriki katika ibada hizo. Ni siku ya Jumamosi na kanisa la Friends Church la Kawangware linafanya usafi likijiandaa kwa ibada ya Jumapili. Kanisa hili limeweka vifaa vya kunawa isiyohitaji mtu kuvishika anapotumia. Pia viti vimepangwa umbali wa mita 1.5 kuzuia utangamano wa karibu.
Tunahakikisha ya kwamba pia wakati ambapo tuko mahala hapa, kuna sehemu ambayo itatengwa kwa yote yule atakayeonyesha dalili za kuwa na maambukizi ya COVID-19. Na isitoshe, makanisa yetu yote pia yako na mwakilishi wa sekta ya afya.
Sehemu za ibada zinapoanza kufungua, baadhi ya viongozi wa dini watalazimika kuangalia ikiwa mabadiliko ya jinsi ya kuabudu iliyofanyika wakati wa kusitishwa kwa shughuli za kawaida yataacha alama ya kudumu katika dini. Na Mukabo Werunga, BBC.
Na sasa tupate spoti na Isaac Mumena.
Timu ya taifa ya England imeshinda West Indies katika mechi ya majaribio zijulikanazo kama Test Series. England ilijikusanyia mikimbio 369 na 222 katika mechi tatu, huku West Indies ikijipatia mikimbio 197 na 129, ikiwa England imeshinda kwa mikimbio 269 na kushinda series 2-1. Katika soka, timu ya Inter Milan ya Italia inataka kusaini mkataba wa kudumu na mchezaji wa timu ya Manchester United Alex Sanchez aliyekuwa anaichezea timu hiyo kwa mkopo. Mshambuliaji huyo wa timu ya taifa ya Chile amesaidia timu ya Inter Milan kumaliza katika nafasi ya pili ya ligi ya Italia alipofunga goli lake la tatu mwishoni mwa juma katika mechi 8 alizoshiriki. Tokea mwaka 2011 Inter Milan haijamaliza katika nafasi tatu za mwanzo. Na sasa tuangazie tetesi zingine za soka Ulaya na Paula Odek.
Manchester City imemfanya winga wa Valencia na Muhispania Ferran Torres kuwa mawindo ya kwanza ya uhamisho msimu huu. Tottenham wako ukingoni kukamilisha mipango ya kumsajili kiungo wa kati Pierre-Emile Hojbjerg anayekipiga kule Southampton. Arsenal, Tottenham na Leicester City wote wanamhitaji kiungo Brazil Philippe Coutinho wa Barcelona ambaye anaichezea Bayern Munich kwa mkopo. Rais wa Atletico Madrid Enrique Cerezo amepuuza tetesi zinazomhusisha mlinda lango Jan Oblak kuondoka katika klabu hiyo. West Ham inaongeza nguvu ya ushawishi kwa ajili ya mshambuliaji wa QPR Eberechi Eze ambaye pia anachezea kikosi cha wachezaji wa England chini ya miaka 21. Mchezaji huyo ana thamani ya pauni milioni 20. Nayo Roma bado haijakamilisha makubaliano na Manchester United kuhusu kumsajili kwa mkataba wa kudumu mchezaji wa nafasi ya ulinzi Chris Smalling.
Tuelekee Tanzania. Maandalizi ya pambano la mchezo wa masumbwi la kimataifa la kuwania ubingwa wa WBF kati ya bondia Hassan Mwakinyo wa Tanzania dhidi ya Tshibangu Kayemba wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamezidi kupamba moto.
Shadrack Mwasasu na taarifa zaidi.
Bondia Hassan Mwakinyo anatarajia kupanda ulingoni mwanzoni mwa mwezi Agosti dhidi ya Shibangu Kayembe katika pigano la kuwania ubingwa wa WF, pigano la raundi 12. Awali nimezungumza na mmoja wa waandaaji wa pambano hili, Martin Nkondo, kutoka kujua mwendelezo wa maandalizi kuelekea pigano hili.
Mambo yote yako safi, kwa hiyo hakuna kilichoharibika. Bondia Hassan Mwakinyo yupo katika hali nzuri. Pia Mkongo nadhani yuko njiani, ataanza safari muda sio mrefu, ili awepo kabisa Tanzania hapa kwa ajili ya tahadhari za mambo ya corona, baadaye asije akatusumbua katika ufikaji wake hapa Dar es Salaam.
Watanzania wanazungumziaje kuhusiana na pambano hilo, Nkondo?
Watanzania wanazungumzia vizuri na wote wamelipokea kwa mikono miwili.
Kwa upande wake bondia Mwakinyo anazungumziaje maandalizi yake?
Kwa uchache wa maneno, maandalizi yangu sio mabaya sana, mazuri, na kadri siku zinavyozidi kwenda yanazidi kunipa mwanga wa nini na kwenda kufanya siku hiyo. Lakini pia kitu ambacho naweza kuahidi ni kwamba mechi hii nimejiandaa vizuri sana kwa kutotaka makosa ambayo yametokea mechi ya nyuma asijirudie tena. Kwa hiyo nimehakikisha kuwa maandalizi yangu ni mazuri ili kutolirudia hilo.
Mbali na pigano la Mwakinyo, pia kutoka kuna pigano lingine la kimataifa la Tony Rashid ambaye atapigana na Mkenya Gabriel Ocheng katika pigano la raundi 12 kutetea ubingwa wa ABU.
Na katika raga ya michuano ya Sevens Series, yani wachezaji 7 kila upande, iliyokuwa imepangwa kufanyika Dubai na Cape Town mwezi wa Novemba na Desemba mwaka huu haitafanyika kutokana na janga la virusi vya COVID-19. Michuano hiyo ambayo ingeshirikisha timu za wanaume na wanawake tarehe 26 hadi tarehe 28 Novemba na tarehe 4 hadi tarehe 6 Desemba haitafanyika tena, amesema mkuu wa mchezo wa raga duniani Bareti Gaspar. Na hiyo ndio michezo kwa leo. Mimi ni Isaac Kamena.
Unaweza kutembelea tovuti ya BBC. Pia kuna taarifa hii ya taarifa kuu jioni ya leo kwamba moja kwa moja hayati Mkapa azikwa kijijini Lupaso na mengi mengine yaliyoandikwa juu yake. Na sasa basi ni siku mbili sasa tangu mwanasiasa wa upinzani na kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania Tundu Lissu kurejea nchini humo akitokea Ubelgiji alikokuwa anapatiwa matibabu. Tundu Lissu aliwasili na kupokelewa na maelfu ya wafuasi wake. Jana pia aliwataka wafuasi wake kumsindikiza kwa wingi kwenda kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu wa Tanzania Benjamin William Mkapa aliyefariki juma lililopita. Lakini yeye pamoja na viongozi wengine wa Chadema hawakuweza kufanikisha azma hiyo. Lakini zaidi ya saa 48 tangu kurejea Tanzania, hisia zake zikoje?
Baada ya kutua tu kutoka nje na kuvuta hewa ya Tanzania, nilivyojisikia ni vigumu kuelezea. Ilikuwa ni furaha iliyochanganyika na huzuni na utamu na uchungu na kila aina ya emotion.
Labda nikuulize, uliweza kutarajia yale mapokezi ambayo ulikutana nayo pengine Tundu Lissu
Kile kiwango cha Watanzania cha mapenzi niliyoyaona ni jambo ambalo sikulitegemea kwa kweli, sikutegemea kwa kiwango kile. Ilikuwa ni faraja kubwa sana.
kurejea? Wadhani kama Chadema itakupa ridhaa na kukusimamisha kama mgombea, utatoshana na Rais Magufuli ambaye chama chake kimemsimamisha yeye mwenyewe na tayari ndo atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM?
Nimesema mahali kwamba uchaguzi mkuu huu utakuwa ni referendum juu ya miaka 5 ya Magufuli. Maana yake ni kwamba atakapokuja na ajenda yake kwamba amejenga miundombinu, tutamwambia miundombinu ilianza kujengwa na Wajerumani, wakoloni wa Kijerumani, na waliendelea. Mwalimu aliendeleza waliofanya wakoloni, Mwinyi akaendelea baada ya Mwalimu, Mkapa akafanya miaka 10 yake, Kikwete akafanya miaka 10 yake. Kwa kama hoja ni hiyo, tutaizungumza tu.
Sasa Labda sasa tugeukie swala la usalama. Umerejea katika nchi ambayo ndiko ulikopata majeraha aliyokupeleka kwenda kukaa Ubelgiji kwa miaka hiyo mitatu ukipigwa risasi 16 pale Dodoma. Sasa unajisikia uko huru kiasi gani wakati huu umesharejea na ni sehemu ambayo ulipata yale ambayo yalikukuta?
Ukweli wa Mungu ni kwamba siko huru sana, isipokuwa nimesema na nitasema tena, serikali na vyombo vyake vya ulinzi na usalama ndio vyenye jukumu la kisheria ya kuhakikisha kwamba ninabaki salama. Kama sitakuwa salama, lawama ya kwanza ni kwa serikali na vyombo vyake vya ulinzi na usalama, kwa sababu ndio wanaolipwa pesa za umma kuhakikisha sisi raia tuko salama. Kwa hiyo pamoja na kwamba sijisikii salama sana, kwa sababu waliotaka kuniua bado wanaitwa watu wasiojulikana. Mara hii dunia inafahamu, Watanzania wanafahamu kwamba likinipata lolote ni kwa sababu serikali yake na vyombo vyake vya ulinzi na usalama vitakuwa Timiza wajibu wao wa kisheria wa kuhakikisha napata ulinzi.
Naam, tuangalie hili lililotokea kuhusiana na kuto kuruhusiwa kuingia kwenda kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Umelipokea vipi hili na unalizungumziaje?
Limenisikitisha sana. Tumefika kwa wakati tulioambiwa kwa mujibu wa ratiba, kutuambia kwamba hatuwezi tukaingia uwanjani kwa sababu tumechelewa. Tuliona ilikuwa ni namna tu ya kusema kwamba hawataki tushiriki kumwaga huyu aliyekuwa rais wetu.
Lakini mna mpango wowote pengine wa kwenda kuweza kufika na kuhudhuria maziko leo kwa Mtwara?
Haiwezekani tena. Kama hutakiwi na waandaaji wa msiba, ukilazimisha kwenda, watakwambia wewe ndio mchawi. Sisi hatutaki kuonekana ni wachawi wa mzee Mkapa. Tumesema waendelee tu, Mungu awabariki.
Ni Tundu Lissu akihitimisha mazungumzo baina yake na Scholar Kisanga.
Tusonge mbele sasa. Na shirika la afya duniani WHO limeonya kuwa tabia za vijana barani Ulaya zinachangia pakubwa katika wimbi jipya la maambukizi ya virusi vya korona barani humo. Nchini Marekani, mtaalamu mkuu wa serikali kuhusu magonjwa ya kuambukiza anasema huu si wakati wa kuelekeza darubini katika malumbano ya kisiasa ambayo yameshuhudiwa hivi karibuni nchini Marekani, wakati taifa hilo linapambana na janga kubwa la kiafya. Mwenzetu Caro Robi anayefanya kazi akiwa nyumbani amekuwa akifuatilia mwenendo wa virusi vya korona kote duniani na sasa tunaungana naye kwa simu. Robi, tuanzie bara Ulaya. Kwa nini vijana wanalaumiwa kwa kuchochea maambukizi mapya?
Naam, Roni, shirika la afya duniani WHO linasema kwamba limeshuhudia kwamba vijana wamerejelea shughuli kama vile ambavyo wanachukulia kama maisha yamekuwa tu ya kawaida tena, wanaelekea kujistarehesha na kusafiri ovyo baada ya nchi zao kulegeza sitisho la shughuli. Nchi kadhaa za Ulaya zimeripoti ongezeko la visa vya maambukizi ya korona katika kipindi cha majuma hivi karibuni, na WHO imeonya kuwa ongezeko hilo limechochewa sana na vijana hawa ambao wenyewe pia ni waathiriwa wa hivi punde. Maambukizi ambayo yanashuhudiwa sasa hivi Ulaya hayalengi zaidi wazee, bali ni vijana. Mfano ni huko Hispania, Uholanzi na Ufaransa. Na huko tukibaki huko Ulaya ni kwamba Uingereza pia imesaini makubaliano ya kutoa dozi milioni 60 ya chanjo ya COVID-19 ambayo inafanyiwa majaribio na kampuni za GlaxoSmithKline na Sanofi. Lakini ikumbuke kuwa mpaka sasa bado hakuna chanjo wala tiba iliyoidhinishwa kukabiliana na corona.
Marekani ni mojawapo ya mataifa yale matano yaliyoathirika zaidi duniani na virusi vya korona. Hali ikoje katika taifa hilo mpaka leo?
Hali inazidi kuwa mbaya na kumekuwa na mivutano ya kisiasa na mivutano ya kimtizamo kati ya kiongozi wa taifa hilo Rais Donald Trump na wataalamu wa afya. Wakati mmoja anaonekana kukubaliana na kile wanachopendekeza ama wanachoshauri, wakati mwingine tena anakengeuka maagizo, ama unakuta yeye mwenyewe tena anajitokeza kama saizi amesema kwamba anautetea uamuzi wake hapo awali kwamba dawa ya hydrochloroquine ambayo kimsingi huwa inatumika kutibu malaria kwamba inatibu corona, na anasema wataalamu wa afya hawajapendezwa tu kwa sababu kauli hiyo imetoka kwake. Mtaalamu mkuu wa serikali kuhusu magonjwa ya kuambukiza Marekani Dr. Anthony Fauci ameiambia BBC kuwa wakati taifa hilo linashuhudia kilele cha maambukizi na vifo kutokana na COVID-19 sio wakati mwafaka wa kuwepo mivutano ya kisiasa. Hiyo kauli yake inakuja tu baada ya Trump kuhoji kwa nini sio maarufu kama yeye, na analaumu Dr. Fauci kwamba ongezeko la maambukizi katika baadhi ya majimbo yanatokana na ukiukaji wa mapendekezo ya wataalamu wa afya. Kumbuka kwamba katika kipindi tu cha saa 24 zilizopita taifa hilo lilirekodi vifo 1300.
Naam. Hali ya kusikitisha sana. Barani Afrika hali iko vipi, hususan katika mataifa ya ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati?
Tukianzia nchini Kenya hapa, waziri wa afya Mutahi Kagwe leo akitangaza takwimu za hivi punde kuhusu waathiriwa wa corona amesema kwamba msimu wa baridi nchini humu unachangia pakubwa ongezeko la wanaoambukizwa COVID-19. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita watu 544 wamethibitishwa kuambukizwa virusi hivyo na hivyo kufikisha idadi jumla ya maambukizi kuwa 19,125. Lakini kinachotia wasiwasi ni idadi ya wanaofariki ikionekana kuongezeka kila uchao. Katika kipindi hicho cha saa 24 zilizopita watu 12 wamefariki dunia katika siku moja tu na kufikisha idadi jumla waliokufa kutokana na COVID-19 kuwa watu 311. Kwingineko Afrika, mahakama huko Somalia imemhukumu mwanahabari Abdiaziz Ahmed Gurbie kifungo cha miezi 6 gerezani kwa kuikosoa serikali jinsi inavyoshughulikia janga la corona kupitia ukurasa wake wa Facebook. Kama ulivyosikia kwenye taarifa zetu, pia huko Zimbabwe watoto 7 wachanga walifariki hospitalini punde baada ya kuzaliwa kutokana na kuchelewa kwa huduma za afya baada ya wahudumu kuwa na mgomo baridi wakilalamikia ukosefu wa vifaa kinga.
Na kwa muktasari, nchi zote 55 za Afrika kwa jumla zimeripoti visa 871,970 kulingana na kituo cha kudhibiti magonjwa cha Afrika CDC Afrika. Kati ya nchi hizo 55, 36 samahani, zimeripoti visa vya maambukizi 5,000 kila mmoja na watu 8,300,000 wameshapimwa korona.
Asante sana mwenzetu Caro Robi huyo akitupatia taswira ya mwenendo wa virusi vya korona kutoka maeneo mbalimbali kote duniani.
Tuelekee huko DRC ambako wanamgambo wanaoshukiwa kutoka kundi la Kiislamu la ADF wamewaua wanajeshi 7 wa jeshi la Kongo katika shambulizi la kuvizia mjini Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutoka Goma, mwandishi wa BBC Byobe Malenga anaarifu zaidi.
Kulingana na mkuu kiongozi wa mashirika ya kiraia ya mahala, askari jeshi hao wa Kongo walishambuliwa na wanamgambo wa ADF katika hifadhi ya kitaifa ya Virunga karibu na kijiji cha Kididiwe.
FARDC ilianguka mu embuscade ku niveau ya Haye na Kididiwe. Mpaka pale habari tunakuwa nazo ni kwamba tumepoteza maaskari wetu wawili ambao tunasema vraiment pole sana kwa wajeshi wetu ambao wanafariki mchana na usiku kwa kutupigania, lakini nia yetu tunapenda Mungu awatie nguvu na wape moyo waendelee tena kumfyeka huyu adui ndani ya jimbo yetu ya Beni, kwani mpaka hapo tunaendelea tena kuteseka kufatana na huyu adui ambayo anaendelea kufanya vitendo vibaya na kuua watu.
Mbuga ya wanyama ya Virunga ni maarufu kwa wanyama aina ya gorila wa milimani na pia misitu ya aina yake, udongo wenye rutuba na madini ikiwemo dhahabu na petroli. Makundi mengi ya uasi hujificha ndani ya mbuga hiyo kwa malengo ya uvunaji wa migogo, ulimaji wa dawa za kulevya, uchimbaji wa madini na pia uwindaji haramu. Wakati hayo yakijiri katika mbuga ya wanyama ya Virunga, kundi lingine la ADF limeripotiwa kushambulia wanavijiji katika maeneo ya Kainama na kuua raia wengine wane kama anavyosema baba huyu.
Ndiyo bwana journaliste, tangu jana kulikuwa na kujiingiza kwa adui ADF pale kwa localité ya Kakuka. Ni Kakuka inapatikana kwa takribani kilomita 5 kutoka kwenye senta ya Kainama. Matokeo ya dharura ilikuwa watu 3 ndio walifariki, lakini kwa leo wamekuwa watu 4 ambao tumetoka kuzika kwa huu muda, na kuna pia watoto wawili walioumizwa vikali wako wanapata dawa hapa kunako Centre de Sante ya Kainama, na vitu vingi pia viliweza kuporwa ikiwemo mbuzi na vinginevyo.
Hata hivyo, upande wa serikali, msemaji wa jeshi katika maeneo hayo Meja Njike Kaiko alithibitisha tukio hilo, lakini akasema kwamba ni mapema mno kutaja idadi ya watu waliouawa. Jeshi la DRC limekuwa likipigana na waasi hao wa ADF katika maeneo ya Beni ambapo wamefanikiwa kutokomeza ngome kadhaa za waasi hao na kuwaua viongozi wao. Kundi la ADF lilianza nchini Uganda miaka ya 1990 likijumuisha wanaharakati Waislamu, huku likituhumiwa kuua zaidi ya watu 1000 katika maeneo ya Beni tangu mwaka 2014. Byobe Malenga, Dira ya Dunia, BBC.
Naam, turejee mji mkuu Kinshasa. Zaidi ya wakazi 5,000 wa jimbo la Nord Ubangi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamelazimishwa kulala nje baada ya zaidi ya nyumba 2,000 kubomoka kulingana na mafuriko makubwa yaliyosababishwa na mvua tangu tarehe 20 mwezi huu. Shirika la raia eneo hilo linasema waathirika wa mafuriko hayo ikiwemo wakimbizi kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati wanahisi kwamba hali ni mbaya na kuna hatari magonjwa kuenea sehemu hiyo ambako hadi sasa hakujafikika msaada wa aina yoyote ile. Na mwandishi wetu kutoka mjini Kinshasa, Mbele Chimsushi, ana maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa kiongozi wa wilaya ya Koma jimboni Nord Ubangi, kaskazini magharibi mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ni zaidi ya makazi 2000 ndo ziliharibika baada ya mfululizo wa mvua kubwa tangu tarehe 20 ya mwezi huu. Akizungumza na BBC, rais wa shirika la raia jimboni Nord Ubangi amethibitisha taarifa hiyo, akiongeza ya kwamba ni zaidi ya familia 5600 ndo zimelala ndani ya kanisa na shule. Kwa mujibu wa Zalo Taylor, wasirika wa mvua hiyo sio tu raia wa jimbo hilo, lakini pia wakimbizi toka nchi jirani ya Afrika ya Kati ambao waliamua kuishi nje ya kambi.
Oui, la situation est dramatique. Nous aurons, parce que la situation est telle que vous voyez, même la situation normale, il se pose souvent un problème de l'eau, de l'eau dans la ville de Yakoma, où l'eau n'est pas potable.
Hali imezidi kuwa mbovu kwa sababu waathirika wa mafuriko wameishi ndani ya makanisa na shule kwa sasa, na wiki ijayo ndio watoto wanapashwa kurudi shuleni. Hatujui kama watafanya vipi.
Les gens sont en train de prendre les eaux de pluie.
Jimbo letu ni jimbo ambalo watu wanatumia visima vya maji na hivi hakuna jinsi
Et le maintenant, s'il y a encore une inondation, vous savez, avec
Na mafuriko.
Nos installations que vous savez, il y a des maladies hydriques d'origine hydrique.
Hivi wameanza kutumia maji machafu na hata choo zimejaa na kuanza kusambaza maji machafu.
Tel que nous vivons là, tout le monde est sous la...
Kuna hatari watu watapata magonjwa sasa.
Il y a des maladies hydriques d'origine hydrique.
Shirika la raia eneo hilo linasema ikiwa raia hawa watapata msaada, mbali na magonjwa mengine, kuna hatari ya kuambukizwa na virusi vya korona, kulingana na jinsi ni sehemu ambayo yamepakana na Jamhuri ya Afrika ya Kati ambako tayari kumeripotiwa visa vya maambukizi zaidi ya 5,000. Mbele Timsoshi, Dira ya Dunia, BBC, Kinshasa.